Waombee sana marafiki zako wa kiume, waombee wanaume, kwa sababu sisi wanaume huwa tuna tabia ya kuamini kwamba kuna mambo tukiwaambia watu au tukiwashirikisha watu ni mambo ya aibu sana, ni mambo ambayo hatutakiwi kuwashirikisha watu, tunatakiwa tufe na tai shingoni. Kuna mambo huwa hatuwaambii watu, lakini huwa tunayapitia mambo magumu sana. Mwanaume ndio kiumbe ambaye anapitia mambo magumu sana ambayo hawezi kuyasema, hawezi akasimama mbele za watu akasema kwamba yeye anapitia kitu fulani kigumu. Mwanaume anaweza kawa anapitia shida, anaweza kawa anapitia msongo wa mawazo, lakini ukimuuliza usoni anakuambia I'm okay, I'm fine man. Ni watu ambao wanaweza wakabeba vitu vizito wakiamini kwamba vile vitu wanaviweza, lakini kiuhalisia ni kwamba hawawezi kubeba vile vitu. Wanavibeba, lakini mwisho wake ni kwamba safari huwa inakuwa fupi. Ndio maana wanaume wengi sana huwa wanakufa mapema. Wanakufa mapema sio kwa sababu Mungu anapenda tufe mapema. Wanaume ni watu ambao tunapenda kujitutumua. Tunaweza tukabeba mambo mazito tukiamini kwamba tunahitajika tutembee nayo, kwenda nayo huko tunakokwenda. Na ndio maana wanaume wengi sana wanakuwa na safari fupi. Wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu wanabeba mizigo mizito wakitarajia kwamba wataenda nayo, watafika nayo mbali. Ukibeba mizigo mizito, safari yako inawezekana isiwe ndefu sana. Utaishia katikati kwa sababu utachoka sana, na ukichoka sana na usipotaka kuitua mizigo, manake ni kwamba itabidi safari iishie hapo hapo. Wanaume wengi sana wanaumizwa, wanaume wengi sana wanapitia mateso, wanaume wengi sana. Na hii ni kitu ambayo haisemwi na watu, ni kitu ambayo imekaliwa kimya. Hichi ni kitu ambacho tumefundishwa tokea tukiwa watoto kwamba mwanaume huwa anatakiwa kuwa ngangali. Mwanaume hatakiwi kulia, mwanaume hatakiwi kusema kama anaumia, mwanaume hatakiwi kulalamika lalamika, mwanaume hatakiwi kutoa chozi. Kwa hiyo tumeishi tukiwa wagumu kiasi hicho, yani tuko na huo ugumu na tunaendelea kuushikilia huo ugumu kwenye maisha yetu. Tunaamini kwamba sisi ni wanaume na hatutakiwi kulia na hatutakiwi kusema sema mambo yetu kwa watu, kwa sababu yaani hatutakiwi kabisa kumwambia mtu yoyote kitu chochote tunachokipitia. Tunatakiwa tukibebe kama kilivyo, yani tubebe kile kitu ambacho tulicho nacho, tutembee nacho kwenye safari yetu.